Mawakili wa serikali na mawakili wa kujitegemea, waheshimiwa viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa, wanahabari pamoja na wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote tulioko hapa, kwa heshima kubwa naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye fadhila tele kwa kutuwezesha sote kuona huu mwaka wa 2024 tukiwa na afya njema. Naomba uniruhusu kuishukuru Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua mchango wa Chama cha Wanasheria hapa nchini kama mmoja wa wadau muhimu katika sekta ya haki hapa nchini na kutupatia nafasi hii ya kushiriki katika maadhimisho haya makubwa ya kihistoria ya Siku ya Sheria nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huu ni mwaka wa kipekee sana kwetu sisi Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kwa kuwa tunakaribia sasa kutimiza miaka 70 tangu tulipoanzishwa. Tunafahamu kwamba chama hiki kilianzishwa kwa sheria ile inaitwa Tanganyika Law Society Ordinance ya mwaka 1954 sura namba 344, na sheria hii ilianza kutumika rasmi tarehe 1 Januari mwaka 1955. Kwa hiyo tunaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 70 ya chama hiki cha Wanasheria Tanganyika. Baada ya uhuru, sheria hii imeendelea kufanyiwa marekebisho na mpaka sasa ndiyo inayotuongoza, na hususan katika mambo makubwa ambayo yako katika ile sheria ni kifungu cha 4 cha sheria hii ambacho kinataja malengo ya chama chetu cha Wanasheria Tanganyika. Na malengo yake, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa, ni pamoja na kuisaidia serikali, kusaidia bunge na mahakama katika masuala yanayohusu sheria, pamoja na kulinda na kusaidia umma kwa masuala yote ya kisheria. Na pia tuna jukumu kubwa la kuwalinda na kuwasaidia wanachama wetu katika masuala yote yanayogusa hali za utendaji kazi wao na masuala ya sheria na kuboresha taaluma ya sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kauli mbiu ambayo tunayo ya wiki ya sheria mwaka huu, umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki. Kwa kuendana na kauli mbiu hii, Mheshimiwa, ni dhahiri kwamba chama chetu kimekuwa mdau mkubwa na muhimu katika masuala ya haki, na tumekuwa mstari wa mbele kushirikiana na hii mihimili mitatu ya dola, yaani serikali, bunge na mahakama, pamoja na taasisi mbalimbali za kiraia kuhakikisha kuwa tunalinda na kutetea haki kwa maslahi ya umma. Kwa dhima ya maadhimisho haya ambayo ni inahusu haki jinai, naomba uturuhusu tuzungumzie mambo makubwa ambayo yanahusiana haswa na swala hili pamoja na kauli mbiu ya mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la kwanza ambalo tunaomba kulizungumzia ni nafasi ya Tanganyika Law Society katika kutekeleza mapendekezo ya tume ya kuboresha mfumo na taasisi za haki jinai nchini. Sote tunafahamu kwamba tarehe 31 Januari mwaka 2023, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa uliteua tume ambayo uliipatia kazi ya kukusanya maoni na kisha kuwasilisha mapendekezo ya namna ya kuboresha na kurekebisha mifumo na taasisi za haki jinai nchini, ambayo hiyo tume iliongozwa kwa umahiri na ufanisi mkubwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Othman Mohamed Chande pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu Balozi Ombeni Yohana Sefue ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti, na wajumbe wengine waliokuwepo akiwemo Rais Mstaafu wa Tanganyika Law Society Professor Edward Hosea Gamaya. Tume hii ilitoa taarifa yake na mapendekezo mbalimbali na namna ya kuboresha mifumo na taasisi za haki jinai mwezi Julai mwaka 2023. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka kipaumbele katika kuboresha mifumo ya haki jinai kwa ustawi wa taifa letu. Hii haikuja kama bahati mbaya, bali ni udhihirisho wa kupenda mfumo wa haki jinai uweze kutoa haki. Naomba Mheshimiwa, kwa ruhusa yako niweze kunukuu Yale uliyosema tarehe 25 Agosti 2021 pale ambapo ulipokuwa ukihutubia katika ufunguzi wa kikao cha maofisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi na makamanda wa polisi katika mkoa au vikosi vya Dar es Salaam, na ulizungumza mambo mazito sana Mheshimiwa kuhusu haki jinai. Naomba kunukuu kauli yako, kwa mfano uliposema kwamba kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi hautokamilika, hao watu watolewe wakafaidi uhuru wao wakiwa nje. Kama kesi haina mwelekeo, basi hao watu watolewe, lakini zile kesi ambazo mna uhakika upelelezi utatimia, basi ziharakishwe. Kauli nyingine Mheshimiwa uliyoitoa katika hotuba yako siku hiyo, ulisema kwa upande mwingine mwanadamu ni mwanadamu na ana uhuru wake, na naomba mkae na wadau wengine muangalie uwezekano wa kurekebisha sheria ya kumweka mtu mahabusu. Pia ulisema Mheshimiwa kwamba haki kwa jamii ndio wajibu wetu mkubwa, na jeshi la polisi uliambia kwamba linashutumiwa kwa kutokufanya haki kwa jamii. Pia Mheshimiwa ulisema kwamba tuko hapa kuhudumia watu na si kudidimiza watu, na ukasema naomba sana ndugu zangu tendeni yaliyo haki. Mheshimiwa, chama cha mawakili Tanganyika tumeipokea hotuba hii kwa mikono miwili na tunaendelea kuhimizana kusimamia haki na kutenda yaliyo haki. Kwa kuzingatia hizo nukuu Mheshimiwa, ni dhahiri kwamba kila Mtanzania mpenda haki ataungana nasi katika kuhakikisha kwamba nia njema na utashi mzuri na juhudi zako Mheshimiwa katika kuboresha na kuimarisha mifumo na taasisi za haki jinai nchini zinatekelezwa kwa tija na ufanisi mkubwa. Nasi tunauhakikishia umma kwamba Chama cha Wanasheria Tanganyika kimejizatiti kimkakati kuhakikisha kwamba kinatoa mchango wa kitaalamu kadiri iwezekanavyo na kama itakavyohitajika ili kutekeleza kwa tija na ufanisi mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai. Na baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa tumekusudia kuyafanya ni pamoja na kuendelea kuboresha mahusiano mazuri baina ya chama chetu na wadau mbalimbali wa haki jinai, hususan mahakama, jeshi la polisi na magereza, na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na wadau wengine katika kuhakikisha kwamba mchango wa wanachama wetu ambao ni mawakili wa kujitegemea, mawakili wa serikali, wengine ni mahakimu na wengine ni majaji, kwa umoja wetu, kwa nafasi zetu kule tulipo, tuweze kusimamia kwa dhati upatikanaji wa haki jinai. Na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama chetu kitaendelea kuhimiza mabadiliko au maboresho ya kila kipengele katika mnyororo wa haki jinai, yaani kuanzia kuzuia uhalifu, kung'amua makosa, ukamataji, upelelezi, uendeshaji wa mashtaka, utetezi, usikilizwaji wa mashauri ya jinai, utoaji wa hukumu, utekelezaji wa adhabu na urekebishaji wa wahalifu, na kisha urejeshaji wa raia waliorekebishwa kwa umma. Chama kitapitia sera, mikakati, sheria mbalimbali zinazogusa huu mnyororo wa haki jinai na kuendelea kuwasilisha mapendekezo yetu katika ngazi husika. Vile vile Mheshimiwa, chama chetu kimejipanga kuendelea kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi wasiojiweza kiuchumi, kuweza kumudu gharama za kumlipa wakili ili kuwakilishwa mahakamani katika mashauri yanayowakabili. Na pia wanachama wetu ambao ni mawakili wa kujitegemea wataendelea kupokea mashauri ya kesi za jinai wanayopangiwa na mahakama ili kuweza kuwakilisha watuhumiwa mbalimbali wa kesi za jinai ambao wamekosa uwakilishi mahakamani. Tanganyika Law Society tumekuwa tukitoa msaada wa kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017, na msaada huu utakuwa na msukumo mkubwa kama tukifanya kwa kushirikiana kwa karibu na wadau wote kwa pamoja. Na tunaipongeza sana Wizara ya Katiba na Sheria kwa juhudi nyingi ambazo wamezifanya katika kutoa msaada wa kisheria kupitia ule mpango mahususi wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Mheshimiwa, chama chetu pia kimejipanga kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya haki jinai, hii ikiwa ni pamoja na haki za mtuhumiwa, swala la dhamana, masuala ya ushahidi pamoja na taratibu mbalimbali za uendeshaji wa mashtaka. Hali kadhalika chama chetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa haki kitaendelea kujenga na kuimarisha uwezo wa wanataaluma na taasisi mbalimbali ili kwamba waweze kuboresha utendaji wao kuhusu masuala yanayohusu haki jinai na kuimarisha taasisi hizi pamoja na mifumo ya haki jinai hapa nchini.
Hiyo yote ikiwa ni sehemu ya kutekeleza mapendekezo yale yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai. Chama cha Wanasheria wa Tanganyika tunaamini kwamba endapo mapendekezo yale yaliyotolewa na ile Tume ya Haki Jinai yatafanyiwa kazi ipasavyo, basi sisi kama taifa tutakuwa tumepiga hatua muhimu kwenye kujali na kusimamia misingi ya haki na kuhakikisha kwamba haki inapatikana na inadhihirika kutendeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la pili kubwa ambalo tumetoa katika salamu zetu siku ya leo ni kuhusu mchango wa Tanganyika Law Society katika masuala ya kusaidia wananchi watuhumiwa wasiokuwa na uwezo wa kuwalipa mawakili. Wanachama wetu wamekuwa wakiendelea kuaminiwa na mahakama na huku wakikabidhiwa majalada ya kesi mbalimbali za jinai ili kuweza kuwawakilisha watuhumiwa wasio na uwezo mahakamani. Na kwa mwaka wa 2023 jumla ya mawakili wetu ambao ni wanachama, jumla ya mawakili 398 kutoka kwenye matawi yetu 21 walipewa kazi hii ya kuwakilisha watuhumiwa mbalimbali katika mashtaka mbalimbali yaliyokuwa yanawakabili. Pamoja na kazi kubwa hii inayofanywa na mawakili hawa kwa moyo wa kujitolea, bado wamekutana na changamoto mbalimbali ambazo tunaamini kwamba zinaweza kutatuliwa na mahakama inayo uwezo mkubwa wa kuzitatua. Changamoto hizo kwa ufupi, Mheshimiwa, ni pamoja na masuala yanayohusu malipo ya hawa mawakili ambao wanafanya hii kazi ya kujitolea. Mara nyingi wanalipwa kati ya shilingi 100,000 hadi shilingi 300,000 kwa kuendesha shauri ambalo linaweza likachukua hata zaidi ya wiki moja. Kwa hiyo ombi letu kwa mahakama ni kwamba iko haja ya kutathmini kuona kama itapendeza mahakama mawakili wetu waweze kulipwa kiwango ambacho kinawiana na ukubwa wa kazi wanazopewa, maana wao wanafanya kazi nyingi za kujitolea. Jambo la pili, Mheshimiwa, ni swala la malipo hayo ambayo mawakili wamekuwa wakipaswa kulipwa, wakati mwingine inawavunja moyo pale ambapo malipo hayo yanachelewa. Tunaamini mahakama inaweza kuboresha ili kwamba mawakili hao waweze kulipwa kwa wakati wanapokuwa wamehudumia umma. Na jambo lingine ni linahusiana na masuala ya majalada ya mashauri au ya mashtaka ambapo wakati mwingine yanacheleweshwa, na tunaamini kwamba linaweza pia na lenyewe mahakama ikaliboresha ili mawakili waweze kupata muda wa kutosha kujiandaa kuwatetea wale ambao wanapaswa kupata haki yao mahakamani. Mheshimiwa, pamoja na hayo na hizo changamoto nyingi ambazo tumezisema, pia tulikuwa tunapendekeza kuhusiana na taasisi zingine ukiacha mahakama, kwa mfano magereza pamoja na jeshi la polisi kuendelea kuimarisha uhusiano na Tanganyika Law Society ili kuweza kutatua changamoto zinazowakumba mawakili wanapokuwa wakiwatetea wateja ambao au wananchi ambao wako kwenye mgogoro na sheria katika mfumo huu wa haki jinai. Mheshimiwa mgeni rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na changamoto hizo, ni rai yetu kwamba mahakama, jeshi la polisi na magereza wataweza kuzishughulikia changamoto hizi, na tutaendelea kushirikiana na uongozi wa mahakama, jeshi la polisi na magereza kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinatatuliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na taadhima, jambo la tatu lilikuwa ni wajibu wa Tanganyika Law Society katika kusimamia utawala wa sheria na kupambana na uhalifu mamboleo unaovuka mipaka ya nchi. Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kinafuatilia kwa karibu matukio yanayotokea ulimwenguni yanayogusa haki jinai na kupevuka kwa uhalifu hasa ule unaovuka mipaka ya nchi. Mathalan, makosa ya jinai ya kimataifa, international crimes, uhalifu unaovuka mipaka, transnational crimes, uhalifu unaotumia teknolojia, cyber based crimes, uhalifu wa kifedha, financial crimes, kukua kwa teknolojia na akili bandia katika swala hili la haki, artificial intelligence na jinsi inavyoathiri haki jinai. Haya yote yanaathiri sana tasnia hii ya haki, Mheshimiwa, na kwa ujumla kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuibuka kutokana na maendeleo ya kisayansi pamoja na mwingiliano wa tamaduni. Kumeibua hizi changamoto ambazo zinakumba nchi mbalimbali. Swala la utakatishaji wa fedha, usafirishaji haramu wa binadamu, utumwa mamboleo, modern slavery, ngono mitandaoni, cyber sex, makosa ya mitandaoni, cyber enabled crimes, na makosa mengine yanayohusiana na fedha, kwa mfano masuala yanayohusu cryptocurrency, ufadhili wa ugaidi, terrorist financing, na makosa mengine kama hayo ya kimataifa kwa jumla yamesababisha nchi mbalimbali kuchukua hatua tofauti tofauti za kupambana nayo. Hata hivyo, kumekuwa na shida katika kuweka uwiano kwenye kudhibiti uhalifu huo wa kimataifa kwa upande mmoja, na upande wa pili kulinda haki za msingi za binadamu. Mheshimiwa, Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kinafahamu kwamba nchi yetu imewekwa kwenye orodha ya nchi zilizoko kwenye uangalizi tangu Oktoba 2022 katika orodha ya iliyotolewa na Financial Action Task Force FATF. Hivi sasa taifa letu liko katika utekelezaji wa mapendekezo yale 40 ili nchi yetu iweze kujinasua katika orodha hiyo ya kijivu, yani grey list. Na sisi kama taasisi tunatoa wito kwa wanachama wetu kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika nchi yetu kuhakikisha kwamba kazi zetu na huduma zetu za uwakili zinafanywa kwa kufuata sheria na kanuni zilizopo. Hii itasaidia sana kupunguza uwezekano wa wanachama wetu kuingia katika mkumbo wa tuhuma zisizowahusu. Chama cha Wanasheria wa Tanganyika ni mwanachama wa Chama cha Wanasheria wa Afrika Mashariki, wanachama wa wanasheria wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, pamoja na wanachama wa Chama cha Wanasheria wana Majumuiya wa Afrika, Pan African Lawyers Union. Na chama hichi kina makubaliano ya ushirikiano na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi. Tunaamini kwamba chama chetu kinao uwezo mkubwa wa kutoa mchango wake katika kulisaidia taifa katika maeneo mbalimbali ya husuyo haki jinai ya kimataifa pia. Vile vile katika kuongeza wigo wa upatikanaji wa haki, tumeiomba serikali ikumbuke ombi letu kwa muda mrefu la kurejesha lile tamko lake kuhusu raia wa Tanzania kuweza kufungua pia mashauri katika mahakama ya Afrika. Hii ni katika kutanua wigo wa upatikanaji wa haki jinai. Jambo la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sisi kama chama kuendelea kuimarisha uhusiano wetu mzuri na mahakama. Kwa kuhitimisha ni kwamba chama chetu cha Wanasheria wa Tanganyika tunaamini kwamba uhusiano na ushirikiano mzuri hasa kati ya chama chetu na mahakama ni wa kudumu na ambao hauepukiki. Wakati mwingine wanachama wetu wamekuwa wakishtakiwa katika kamati za kusimamia maadili ya mawakili. Wakati mwingine kumekuwa na maamuzi ambayo wale mawakili watuhumiwa wameona kwamba hawakutendewa haki. Chama chetu kimeendelea kuwahimiza wanachama wetu na wadau wake waendelee kuheshimu maamuzi yote ya mahakama, kwani huo ni msingi imara wa utawala wa sheria. Hata hivyo, bado tunaiomba mahakama iratibu wadau wa haki pamoja na sisi Tanganyika Law Society ili kuendelea kufanya maboresho ya sheria na kanuni zinazosimamia nidhamu za mawakili kwa lengo la kuweka misingi bora zaidi ya usimamiaji wa haki. Vile vile tunaiomba mahakama itenge ofisi ambayo itakuwa ni ofisi rasmi kwa ajili ya kamati ya mawakili, Advocates Committee, ili kuweza kuboresha mawasiliano kati ya mawakili na kamati hii pamoja na wadau watakaokuwa wanatumia ofisi hiyo. Hatua hizi zote zitasaidia utoaji wa haki pale ambapo wakili anatuhumiwa aweze kutendewa haki pasipo shaka, pasipo kuonewa na bila kupendelewa. Ni ombi letu kwamba tutakapokuwa tunazungumzia upatikanaji wa haki, tuhakikishe pia kwamba haki inapatikana hata kwa upande wa mawakili pale ambapo wanakuwa wanatuhumiwa. Naomba uniruhusu mheshimiwa, ni mnukuu Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Barnabas Samatta katika kitabu chake cha Utawala Bora, Vita dhidi ya Udhalimu, Rushwa na Elimu Duni, katika ukurasa wa 3 wa hichi kitabu anasema kwamba katika maisha ya ustaarabu sheria inaelea katika bahari ya maadili. Pia anasema katika ukurasa wa 39 kwamba ni sahihi zaidi kuwa na utawala wa sheria na kwamba sheria utawale kuliko mtu yeyote. Utawala wa sheria unamaanisha kwamba kila mtu anawajibika kwa sheria, wakiwemo watu ambao ni watunga sheria, watekelezaji wa sheria na majaji. Wito wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika ni kwamba katika kusimamia maadili ya mawakili, mahakimu na wengine katika sekta ya haki, basi iko haja ya kupitia na kuboresha misingi ya utawala wa sheria katika eneo hilo, kuhakikisha kwamba usimamizi wa maadili yao unazingatia kwa dhati misingi pamoja na kanuni za haki ya asili, Principles of Natural Justice, ambazo tunazifahamu kwamba zinakataza mlalamikaji kuwa hakimu kwenye kesi inayomhusu na pia inahimiza kuzipa fursa pande zote mbili kusikilizwa kikamilifu. Misingi hii itasaidia sana kuondoa mivutano na misuguano isiyokuwa na sababu kati ya mawakili na wadau wengine katika sekta ya haki.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kinafahamu na kinaipongeza sana Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupiga hatua kubwa mno katika matumizi ya teknolojia. Tunaiomba mahakama kwa kuzingatia kwamba mawakili ni maofisa wa mahakama na mawakili ni watumizi wakuu wa huduma hizi za mahakama, basi changamoto za kimfumo ziwe zikitatuliwa kwa wepesi na pia matumizi ya teknolojia ili yaweze kuwa na tija zaidi. Basi uboreshaji huu wa teknolojia uangalie pia uboreshaji huo sio mahakamani tu, hata kwa wale watumiaji wa mahakama ikiwemo ofisi za chama chetu ambazo na zenyewe tungependa zihuishe mifumo yake iendane na mifumo hii ya kiteknolojia ya mahakama. Mheshimiwa mgeni rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa, kwa kweli siku ya leo ni siku muhimu sana kwa wadau wa sheria, na tumekusanyika hapa na kwingine kote nchini katika mikoa ya Tanzania kuadhimisha siku hii. Na kama ambavyo tumeambiwa, maadhimisho yalianza tarehe 27 na yalizinduliwa kwa kufuatiwa na matembezi pamoja na shughuli mbalimbali za kutoa elimu pamoja na msaada wa kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kwamba mapendekezo ambayo tumekuwa tukiyatoa na wadau mbalimbali wameyatoa kuhusiana na hii siku muhimu yatatiliwa maanani na kufanyiwa kazi na kuleta tija na ushiriki wa wadau katika siku hii muhimu. Na hii yote ni kwa manufaa ya Watanzania na taifa letu zuri la Tanzania kwa ujumla. Siku hii inaweka alama chanya kuwa mwaka wa kazi wa mahakama unaanza rasmi. Hivyo tunawatakia utendaji mwema shughuli zote, huku nasi tukianza maandalizi ya kusherekea miaka 70 ya Tanganyika Law Society. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kauli mbiu ilivyo inasema kuhusu umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa. Naomba nimalizie kwa kunukuu kitabu cha Nabii Suleiman cha Mithali katika sura ya 14 mstari wa 34 unaosema kwamba